Mbele yenu ni Grace Mgaya, ni afisa uhusiano wa kampuni ya MultiChoice Tanzania, watoa huduma ya visimbusi vya DStv. Na kama mnavyofahamu tuko ukingoni, yani tunakaribia kufunga mwaka. So mbele yenu tuna jambo ambalo tunataka kueleza kwamba tunapoenda kufunga mwaka DStv tuna nini kwa ajili ya wateja wetu. Mimi sio msemaji mkuu kwa siku ya leo, lakini ningependa kumwalika mkuu wa kitengo cha masoko wa MultiChoice Tanzania, Ronald Shelukindo. Atakuja atawajuza kwamba DStv kama DStv tuna jambo gani katika msimu huu wa sikukuu. Ronald, karibu.
Na mimi naomba kabla ya kusema yote kwanza niwasalimie habari za asubuhi, pia kutoa shukrani. Nafikiri tumekuwa tukirudia mara nyingi kwamba sisi kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana siku zote tukiwa na jambo letu. Hii kwetu sisi hatuichukulii kama ni kitu kidogo, kwa tunawaheshimu, tunawapenda na tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano wa namna hii hii. Kama alivyosema Grace, nafikiri mnafahamu sisi tuna kawaida kila mara tumekuwa na mambo ambayo tunapenda kushare na Watanzania kwa ujumla, lakini hususan wateja wetu wa DStv. Mnafahamu kwamba mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi sana, na changamoto hizi kwa kiasi kikubwa zilisababishwa na gonjwa la corona. Hii ni kwa dunia nzima. Of course sisi kwa upande wa Tanzania kwa kweli tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba impact yake haikuwa kubwa sana kama ilivyo nchi nyingine. Lakini tunafahamu Tanzania pia sio kijiji, kwa hiyo impact inapokuwa kwenye nchi nyingine kwa namna moja au nyingine inatuaffect na sisi. Kwa kuna watu wengi ambao of course hali zao za kiuchumi hazikuwa kama ambavyo wangetegemea ziwe kwa sababu ya matatizo yaliyotokana na ili gonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, sasa tunakaribia kwenye kufunga mwaka. Na kwa kweli sisi kama DStv tumesema moment nzuri sana ambayo tunaipata sisi kama wanadamu especially wa Tanzania inakuwa wakati ule ambapo tumekaa kama familia ndani ya sitting room zetu tukizungumza, tukireflect mambo mbalimbali ambayo yametokea katika mwaka. Ndio maana traditionally nafikiri unafahamu kwamba watu wengi inapofika kwenye kipindi hichi ambacho kinajulikana kama kipindi cha sikukuu au mwisho wa mwaka, wengi huwa tunapenda kwenda makwetu, wanaokwenda Moshi, wanaokwenda Tanga, wanaokwenda Iringa. Yote hii ni kwenda kukaa na wazazi wetu, kwenda kukaa na ndugu zetu ambao wengine wamesettle kule, na hichi ni kipindi ambacho mna reflect mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye mwaka, mkimshukuru Mungu lakini mkisherehekea kwa pamoja. Mambo yote haya huwa yanafanyika, lakini mbele ya sitting room zetu huwa kunakuwa kuna TV. Kwa TV ni jambo moja kubwa sana ambalo linatuunganisha na linatupa furaha. Sasa basi, ili wakati tunafunga mwaka huu, moment zetu zile za kukaa pamoja kwenye sitting room ziwe na maana, basi sisi kama DStv tumesema lazima tuwe na vibe la sikukuu na DStv kama DStv. Nafikiri mnafahamu hili ni jambo la kawaida sasa. Mtanzania kama Mtanzania, mimi kama mimi, wewe kama wewe, sasa DStv kama DStv. Kwa hiyo sisi leo tunazindua kampeni yetu mpya ya sikukuu ambayo itajulikana kama Vibe la Sikukuu na DStv kama DStv. Sasa uzuri wake ni nini? Ningependa kuwafahamisha kwamba kipindi hichi na mwaka huu ambao nimeusema ni mwaka tofauti, kuna mambo mengi sana ambayo yamebidi yabadilike. Kwa wale wapenzi wa michezo wanafahamu kwamba especially kwenye football. Football sasa kwanza imekuwa ikichezwa bila washabiki, kitu ambacho hatukukizoea, na mwanzoni kilikuwa kidogo kama kitu tofauti, lakini kadri siku zilivyokwenda mambo yamebadilika, tumeanza kuzoea. Lakini pia imekuja na mabadiliko makubwa, matokeo yamekuwa ya kushangaza. Timu ndogo zimekuwa zikiperform vizuri sana, timu kubwa nyingine zimeendeleza wimbi, na haya yalianza toka msimu wa mwisho ulipokuwa unakwisha. Hakuna mtu ambaye akumbuki tulipata burudani kubwa sana Kuona Barcelona akipigwa goli 8, jambo ambalo lilikuwa halikutegemewa kwenye Champions League pamoja na Bayern. Hii ilikuwa ni kipindi cha Corona, umeelewa? Lakini pia tukaona huko huko nyuma Manchester United akipigwa 6, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida, lakini alipigwa na Leicester. Tukaona Liverpool akipigwa 7. Kwa kumekuwa na matukio makubwa sana kwenye kipindi hichi cha mwaka huu kwenye soka, lakini hivi vitu vyote vimekuwa ni vivutio, na kusema ukweli mambo yote au matukio haya yote makubwa umeyaona kupitia DStv. Kwa sisi tukasema vibe hili liwafikie na liwafikie kwenye unafuu mzuri, lakini kwanza ni highlight matukio hayo. Kwa hiyo ukisema kwenye sports, utofauti utakao kuwepo ni kwamba kutakuwa na mechi nyingi sana mfululizo. In fact kwa wale ambao wanafuatilia, hata umeona timu zimekuwa zikilalamika kwamba zinakosa muda wa kupumzika. Ligi nyingine zimeamua kuendelea na ule mpango wa kubadilisha wachezaji and substitutions 5 kwenye mechi moja, kwa sababu wachezaji wengi hawana recovery period. Timu za Uingereza au ligi ya Uingereza wao wameamua kwenda na substitutions zile zile 3, lakini tumeona vilio ambavyo vimekuwa vikitokea kutoka kwenye baadhi ya makocha wa timu kubwa kwa sababu ya injuries. Kwa taarifa tulizonazo tu, timu kama Liverpool wachezaji zaidi ya 7 wa timu ya kwanza wote wameumia. Sasa haya ni matukio ambayo yana interest yake kwenye kufuatilia. Kwa hiyo tutaona football season ligi zote, nikiwa na maana EPL, La Liga, Serie A, Champions League pamoja na makombe kipindi hichi cha festive kupitia DStv. Mechi zitakuja karibia, karibia kila siku. Yaani utakapokwenda kwenye Disemba ile utakuta mechi iko Jumatatu 2, Jumanne 2, Jumatano 2, Alhamisi 2, mzunguko unaenda ukirudi mfululizo. Unacheza leo mechi ya Premier League siku ya Jumanne na Jumatano Champions League, Alhamisi Premier League, Thursday Premier League, Jumamosi unarudi mzunguko ule ule. Kwa kuna burudani kubwa sana kwa Watanzania wote. Ukienda kwenye upande wa local content, tunafahamu kabisa Watanzania wanapenda sana vitu ambavyo ni vya kwao, na kuna tamthilia ambazo zimejijengea umaarufu mkubwa sana, tukianza huko tulikotoka, lakini mpaka sasa ambapo tunaendelea. Tamthilia kama ya Kama ambao cast wake wako hapa na watakuja kuzungumza, imeanza mwaka huu kipindi hichi hichi cha matatizo, lakini within a very short time nayo imekuwa ni household name. Watu wote ukizungumzia local content hawaachi kuzungumzia Kama, ambayo tunafahamu kabisa msanii nguli na mashuhuri Wema Sepetu ndio lead cast, lakini pia kuna cast wengine ambao ni up and coming ambao wameingia, utafikiri kama walikuwepo siku zote. Ukija kwenye vipindi vingine kama Huba, sina haja ya kuizungumzia kwa sababu kila mtu anafahamu, lakini kuna Nyavu ambayo nayo imeendelea kutesa. Kuna Mizani ya Ushambenga, Kitimtim, household names, vyote hivi vinakujia kwenye DStv na vitaendelea kuwa na episodes ambazo zitakuwa za kusisimua sana wakati wa kipindi cha sikukuu, kwa sababu watu wote watakuwa majumbani. Vipindi vya watoto, hakuna kitu ambacho unaweza ukakizungumza usiwahusishe watoto, especially wakati wa sikukuu. Kwa hiyo wakati wao huu wa kukaa nyumbani, shule zimefungwa, again tukireflect yaliyotokea toka mwanzo wa mwaka mpaka sasa, itakuwa ni wakati mzuri pia wa kuwafurahisha waweze kuangalia Cartoon Network zao, waweze kuangalia Disney, bila kusahau kuangalia watu wao wanaowapenda, hawa characters wao ambao wanawapenda kina SpongeBob, wote hao utawapata ndani ya DStv kwenye kipindi hichi cha sikukuu. Kama unavyofahamu, sisi kwetu tumeangalia watu wa vipato vyote. Kwa kuanzia kipato cha shilingi 19,900 watu watapata burudani yao zaidi ya channel 70 pale. Utakwenda kwenye kifurushi cha family, zaidi ya channel 80 watu watapata wanavyovipenda. Ukienda kwenye compact ambayo sisi tunasema ni the home of Premier League, utaona mechi zote za Premier League. Compact Plus, Champions League na Premium ambayo itakuwa na mambo mengi including tennis, Formula 1, lakini bila kusahau golf, vile vile boxing. Sasa basi, kabla sijataka kutoa uhondo zaidi, haya ni mambo yalikuwa ya content na vitu ambavyo vitaonekana ndani humu. Tuna ofa maalum. Nafikiri ofa imeonekana hapa kwenye hizi posta zetu, lakini ili kujua kwamba utapataje ukiwa mikoani, bei kiasi gani, inakuja na kifurushi gani, kwa kusema tu ni kwamba utakapoweza kununua we mteja mpya, kifurushi chako utakipata cha family ambao kina channel zaidi ya 80 na utalipa shilingi 79,000 tu. Sasa I don't want to spoil the thunder. Mkuu wa kitengo cha mauzo na distribution, kwa Kiswahili sijui ni nini, usambazaji, Salum Salum atakuja ataeleza, ili basi nyie mtusaidie Watanzania wote popote walipo waweze kujua wanapata wapi na wasipigwe, kwa sababu unajua mtu kama hajui bei yake ni vipi, anaweza kufikiri labda akiwa Newala, akiwa na Mtumbo huko bei ni tofauti. Salum, naomba uje basi waeleze.
Mimi ningependa tu kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania kukimbilia hii ofa yetu ya Zapa HD, lakini vile vile kuweza kupata fursa pekee ya kutumia kingamuzi chetu cha Explorer ambacho ni cha kipekee kabisa ambacho unaweza kukipata kwenye branch zetu za MultiChoice Tanzania hapa HQ, Mlimani City, kule Masaki kwa wale wakazi wa Masaki, Mbezi Beach na mikoani pia tunapatikana Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma. Lakini hata kwa hao mawakala kwenye wilaya zote Tanzania unaweza kupata hivi ving'amuzi vya aina mbili. So mimi ningependa tu kuhimiza kwamba bei zetu ni zile zile, whether uwe Dar es Salaam, whether uwe Arusha, whether uwe Sumbawanga. Kwa hiyo hayo ni yangu kutoka kwenye upande wa sales and distribution. So asante sana.